Sauti inaunguruma kutokea Kilwa Kivinje, Lindi, Tanzania. Ndiko ambako nimekita kambi kwa wakati huu. Ni mji ambao unavutia watu wengi, nami umenifanya niendelee kusalia hapa. Sasa nikiwa hapa siku ya jana, niliona taarifa ya klabu ya Azam FC kumtambulisha mshambuliaji wa kimataifa wa Senegal, Pape Doudou, yes, kutoka Senegal, na kimsingi tumepata nafasi ya kumwangalia nyota huyu na kuiangalia Azam ya Jean Florent Ibenge katika safu ya kushambulia. Inapikwa bomu hatari kwelikweli. Hebu tuone mambo yako vipi. Yes, katika wakati huu wa dirisha la usajili, nchi iko bize kwelikweli kujadili nyota mbalimbali ambao wanaingia ndani ya ligi yetu na wale ambao wanaondoka. Sasa klabu mbili ambazo zinaonekana kujadiliwa zaidi ni Young Africans pamoja na Simba, na hiyo ni kwa sababu ya nyota ambao wamekuwa wakiwasajili na ndo klabu ambazo zina make headlines kimsingi, lakini niwaambie kwamba Azam FC wanafanya usajili hatari kweli kweli, na malengo yao kwenye kampeni ya msimu ujao 2025-26 ni kubeba ubingwa wa ndani kwa maana ligi kuu ya Tanzania bara, ligi kuu ya NBC, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya CAF. Kufanya vizuri kwenye michuano ya CAF kwa level yao ni kufika angalau group stage, ikiwa ni ndoto ambayo wako nayo kwenye miaka mingi tangu kuanzishwa kwa klabu hii, klabu ambayo imekuwa ikifanya uwekezaji wa kutosha, lakini bado hawajapata nafasi ya kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa ujumla wake. Sasa signing kubwa ya kwanza ambayo wameifanya Azam ni ya kumleta kocha Jean Florent Ibenge, kocha ambaye amesha prove maeneo mengi, ameshafanya vizuri, ameshafika hizo hatua za mbali kwenye michuano ya CAF mara nyingi tu. Hivyo basi wana matumaini kwamba anaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa Florent Ibenge ameachiwa mpango wa kusajili, maanake yeye ndo analeta nyota ambao anawahitaji katika kikosi. Sasa wakati huu Azam imekuwa ikishusha vyuma, wanaendelea kusajili, wapo nyota ambao wamewatambulisha, lakini wapo ambao bado hawajawatambulisha. Na jana wameshusha nyota mwingine Pape, yes, Pape Doudou kutoka Senegal. Tunakwenda kuangalia kikosi cha Azam kuanzia hapo, kwa maana ya safu yao ya kushambulia. These guys are very serious katika huu mpango wa kutaka kufanya vizuri katika kampeni ya msimu ujao, kwa maana ya kubeba ubingwa wa ndani na kufanya vizuri kimataifa. Hizo mashine mbili ambazo wamezishusha kwa maana ya namba 9 zao ni nyota hatari kwelikweli. Ikumbukwe Azam msimu uliopita walikuwa na Jhonier Blanco katika nambari 9, walikuwa pia na Nasor Sadun katika hiyo position ambao walikuwa wakitumainiwa zaidi, lakini mpango wa msimu huu unaokuja unaonekana kwenda mbali zaidi. Kwanza Jean Florent Ibenge amesajili Jephte Bola Kitambala, nyota ambaye ametokea AS Maniema Union ya kule DR Congo. Msimu uliopita alifunga mabao 12 katika orodha ya wapachikaji mabao. Horso Mwaku wa Saint Louis Lupopo ndo kinara, yeye akiwa anafuatia nafasi ya pili akiwa amefunga mabao 12. Huyu ni nyota ambaye alikuwa akihitajika na klabu nyingi ikiwemo JS Kabylie ya Algeria, Entente Setif pia ya Algeria. Hapa Tanzania klabu ya Young Africans walihusishwa naye, lakini ametua ndani ya kikosi cha Azam baada ya kuuziwa project na Jean Florent Ibenge. Kwa hiyo kuna striker hatari ameingia. Msimu uliopita alifunga mabao 14 kwa maana msimu wa 2023 2024 akiwa na Manyema hiyo hiyo. Huyu ni moja ya strikers wenye ubora katika msimu uliopita akiwa katika ligi kuu ya DRC, lakini bado hajatambulishwa rasmi na klabu kwa sababu yupo katika mpango wa Otis Ngoma, kocha wa timu ya taifa ya DR Congo katika michuano ya CHAN. Hivyo wamezuia kwanza utambulisho wake, lakini rasmi taarifa ambazo zipo amesha saini tayari katika kikosi cha Azam. Nyota ambayo amemshusha jana, Pape Doudou, huyu ni moja ya nyota hatari pia. Huyu ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Senegal msimu uliopita. Alikuwa kwenye kikosi cha Linguère St Louis na alifanikiwa kufunga jumla ya mabao 11 katika ligi ya Senegal. Ligi ya Senegal ni ligi ambayo haifungi sana magoli mengi. Kama ambavyo Florent Ibenge alisajili nyota kutoka Senegal akina Ousmane Diouf, alisajili Aime Tendeng, wote hao kutoka Senegal na wakafanya vizuri ndani ya kikosi cha Al Hilal. Ndivyo ambavyo amerudi tena Senegal na kwenda kumsajili Pape Doudou, Moja ya strikers hatari kwelikweli, na nyota huyu amekulia kwenye au makuzi ya kandanda ameyapata kwenye academy ya Generation Foot. Unapozungumzia top academies za mpira wa miguu barani Afrika, kama sio top 1, 2 basi top 3, huwezi kuacha kuitaja Generation Foot. Ni academy ambayo iko Senegal katika mji wa Saly na imetoa nyota wengi kwelikweli. Iko Dakar na imetoa nyota wengi kwelikweli ambao wamekuwa wakifanya vizuri maeneo mbalimbali. The like of Sadio Mane ametokea hapo, Ismaila Sarr ametokea hapo, Pape Matar Sarr naye ametokea hapo. Kwa hiyo ni academy ambayo iko very trusted, lakini baadaye akatolewa kwa mkopo kwenda kwenye kikosi cha Linguère kutoka St Louis ya huko huko Senegal, ambako ndo alifanikiwa sasa kumaliza akiwa kinara wa ligi kuu ya Senegal katika upachikaji mabao 11 ameandika, na ni nyota ambaye alikuwepo pia kwenye kikosi cha Suleiman Diallo kwa ajili ya fainali za CHAN hizi ambazo zinatarajiwa kufanyika siku chache zijazo tarehe 2. Kwa hivyo ni nyota ambaye ana daraja la juu katika scoring, lakini strength kubwa kwelikweli ambayo yuko nayo ni uwezo wa kupiga mashuti. Tutaenda kushuhudia mmoja ya washambuliaji ambao wanapiga kwelikweli mashuti, so ni miongoni mwa qualities ambazo wameziongeza kwenye kikosi chao. Maana yake ni nini? Azam FC wameongeza mabao 23 katika kikosi chao. Hawa ni nyota ambao kwa maana ya magoli ya kufunga moja kwa moja, achana na assist ambazo wametoa, magoli ya kufunga 11 kwa Pape Dudu, lakini kwa upande wa Jephte Kitambala Bola amefunga magoli 12, jumla mabao 23 katika kikosi chao wamekwenda kuyaongeza. Hili ni daraja la kuridhisha kwa klabu kama Azam ambayo ina ambition kubwa kwenye kampeni ya msimu ujao. Mind you, kwenye kikosi tayari kuna nyota wengine ambao wanacheza katika hiyo position ya kushambulia. Junior Blanco hajaelezwa kama ataondoka ama la, lakini yupo Nasor Sadun, moja ya washambuliaji wa kuwatumainia ambaye pia ni nyota ambaye amekuwa akikijenga kikosi cha taifa kwa maana ya Taifa Stars, na atakuwepo pia katika fainali za CHAN. Hii ndiyo Azam ambayo inapikwa, ambayo inatengenezwa na Jean Florent Ibenge. Strikers wawili hatari wamesajiliwa kwenye kikosi kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Machaguo mawili, anaanza na Jephte Kitambala Bola au anaanza na Pape Dudu, au ni Azam mwenyewe na namna ambavyo atakuwa anaamua. Lakini bado kuna nyota wengine mbalimbali wanaendelea kuwashusha kwenye kikosi chao. Zipo taarifa za kuhitajika kwa Steven Ebuela, fullback ya kulia ya Al Hilali. Zipo taarifa za kuhitajika kwa Yasir Muzamir, kiungo mshambuliaji wa Hilali pia. So ni daraja ambalo wamelitengeneza au wanaendelea kulitengeneza Azam, wakionyesha kwamba wako serious na hii business, wanataka kufanya vizuri katika kampeni inayokuja 2025 2026. Sasa wewe unairate vipi Azam? Unaona kwa haya mazingira ambayo wako nayo mpaka sasa hivi wana uwezo wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini je, wana uwezo wa kufika hatua ya group stage ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika ambao wanakwenda kushiriki? Hilo linabakia kwako. Weka katika comment hapo, comment section, ili tuone mawazo mengi yanasemaje, watu wanaiona vipi Azam FC, miamba hii wa oka mikate kutoka Azam Complex, Dar es Salaam. Hii ni Mzinga Sports.